Mamode.
Abe, uliweswe.
Uliwe na jioni haitofika. Mamode.
Abe.
Guess what?
What?
Nimekuandalia shairi, nataka based on true story, nataka nikaliimbe kwa walimwengu ili kwamba wajue Mamode ni nani na uzuri wako na ubora wako. Acha watu wajue.
Hebu nilisikie kwanza.
Kwanza nimelipa bonge la title Mama Mode mchezaji.
We.
Okay, naanza kuliimba.
Let's watch this video.
Aya. Mama Mode umenigeuza uwanja, kutwa unanichezea.
Wacha we.
Unacheza namba zote kuanzia chini, kati mpaka juu. Unanipatia.
Una maneno wewe.
Okay, kuna muda nawaza nikuuze Azam, maana ni mtaalamu wa lambalamba.
Ashindwe.
Ah, mimi sitaki bana, una aibu.
Sikia, sikia hiyo na kuchapa na hii. Ila hata mimi sio haba, nikishafunga kilemba hakuna kulemba, no ushamba, golini nalenga na nikilenga sikosi, mikosi guu jeusi kama jasusi, huku natukana mengi matusi. Natumia miguvu mpaka nazikata kamba za kuku mgeni, nyie mnaziita shanga.
Shanga? Niambie nani wewe mwenye shanga? Mbona mimi sija kuvaa shanga? Au ulikuwa unajua unaongea nani hapa?
Mamode. Ungesikiza tu shairi ashanga aise. Mamode, ngoja nimalizie.
Gani?
Mama, wewe ngoja nimalizie pambizo basi, hapo nimejichanganya kidogo, nimekosea. Namalizia pambizo na saa Mama Mode mchezaji anacheza kama mpumbavu.
You get If you don't get it, forget about it.
Mamode, Usikasirikie mashairi.
Hebu endelea bwana, ushaniuliza.
Naenda vesi la pili. Leo vesi la pili inaitwa confession verse, yani vesi la kukiri kwamba sasa sijiwezi kwa Mamode.
Hakuna.
Aya, tabasamu basi, okay. Verse 2. Hapo watu wamejaa, hey, mpimbwe mpimbwe, anawachapa na la pili. Okay. Tukiwa uwanjani sina kauli, namsikiliza kama mpumbavu.
What are you saying?
Mara oh, kati ya mama yako na mimi unampenda nani?
Hey, wewe unakumbuka?
Na mimi nikajibu I'm sorry mama, hayo yanazungumzika, nikamtupa mama kama mpumbavu.
Wewe shetani kweli.
Eti Eti oh, naambia usiku wote ulikuwa unaongea na nani?
Wewe shetani kweli.
Nikajilopokea anaitwa Sophie binti Rajabu, mtoto wa Kiarabu. Kama hutojali nitakupa namba zake umtukane ajabu.
Uongo wewe, mbona hukunipa hizo namba?
Nitakupa, ila si unakumbuka hilo tukio. Okay. Okay. She was like, ili nikusamee pesa zako zote utanipa. Utanipa mimi.
Pesa zako zote utanipa mimi.
Si ndio? Pale nikashtuka. Pesa. Pesa tena, akili ikataka kurudi. Wazungu nao wapo karibu, sikanifanyia makusudi, babu kanivuta karibu. Okay, nikajikuta nalopoka. Okay, nikajikuta nimeropoka. Nimebeti na Paripesa, nikashinda zaidi ya jana. Tena kwa sababu nilikuwa nimejisajili kwa mara ya kwanza, nilitia promo code ya Zaboy, wakaniofa 380,000. Tukimaliza tendo nakupa zote ukacheze mchezoni.
Hivi wewe.
Haraka haraka nikaskuti ubongo. Hapa hela inanitoka. Nikasema hela ipo kwenye simu, tumalize, nitaituma hapo hapo.
What are you saying? What are you saying?
Na kusubiri hakusubiri mrembo. Mara akanionyesha kwenye kiuno kuda dadeki analipa namba kwenye shanga. Umeona?
Jamani, jamani, hizo shanga mbona umezing'ang'ania? Mimi sitaki bamode. Yaani shanga zimejaa shairi zima. Na sijawahi kabisa kuona hizo shanga kwangu.
Hii ni maajabu.
Alafu unasema hiyo shairi ni based on true story. Kweli kabisa.
Hivi hapo shanga zimekuja tena mwishoni?
Bwana, shairi zima unataja tu shanga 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 shanga. Wewe kama ulikuwa unamwimbia mwanamke wako si ungesema bwana, mimi unaniambia hapo si based on true story alafu kumbe sio mimi wala nini.
Mamode sikia.
Nisikilize nini?
Basi tuseme Tuliite shairi kwamba mama mmoja azikatakata shanga za mchepuko, au tuzichomoe shanga kwenye shairi.
Yaani wewe Bamode wewe.
Mamode, sikia shairi linaitwa Mamode mishanga shendele haipendi.
I wonder.